Haijalishi wanaokataa watakataa namna gani. Unaweza ambia mtu ya kwamba nimeota namna hii, na yeye akaanza kukukejeli, akaanza kuambia ambia watu maneno. They can deny, they can reject it, but it will be fulfilled in the mighty name of Jesus Christ. Yakobo akajua neno moja ya kwamba hii ndoto ni domestic dream, hata nikikataa itakuja kukua, hata nikikataa itakuja kutimia. Maandiko ya Bwana akasema ya kwamba na hiyo ndoto Yakobo aliposikia akalalamika, lakini akaiweka ndani ya moyo wake. Haleluya! Ndoto yako hata kama watafanya namna gani, oh, ni lazima itakuja kutimia katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mtu ambaye anaota mambo makubwa katika Christ Foundation. Watu wanaposikia wanaanza kumchekelea, wacha waendelee kukuchekelea, lakini Bwana Mungu anaenda kusababisha muujiza na Bwana Mungu anaenda kuingia ndani yake. Sema kuna jina la Bwana katika ndoto yangu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana anataka watu wanaogundua siri. Bwana akamuuliza Yeremia, je, unaona nini? Yeremia akasema ninaona mlozi. Bwana akasema umeona vyema, kwa sababu kweli ni kwamba niko katika ndoto yako, ninatembea pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sema ninajua Bwana Mungu yuko ndani ya ndoto yangu.
Bwana Mungu yuko ndani ya ndoto yangu.
Sema ninajua Bwana Mungu yuko ndani ya ndoto zangu.
Ninajua Bwana Mungu yuko ndani ya ndoto zangu.
Wachawi, wachawi, sikizeni, Bwana Mungu yuko ndani ya ndoto yangu.
Wachawi, wachawi, siku zenu. Bwana Mungu yuko ndani ya ndoto yangu.
Wanajimu, sikiliza, Bwana Mungu yuko ndani ya ndoto yangu.
Wanajimu, sikiliza, Bwana Mungu yuko ndani ndoto yangu.
Waganga, sikilizeni, Bwana Mungu yuko ndani ya ndoto yangu.
Waganga, sikilizeni, Bwana Mungu yuko ndani ndoto yangu.
Wanaonipiga vita, sikilizeni, Bwana Mungu yuko ndani ya ndoto yangu.
Wanaoipiga, sikilizeni, Bwana Mungu yuko ndani ndoto yangu.
Somebody celebrate to Jesus Christ. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana Mungu akiwa upande wako, haleluya. Bwana Mungu akiwa upande wangu, nimwogope nani? Ni nani atakaye kuja kunishinda mimi? Ni nani atakaye nipiga vita niweze? Ikiwa Bwana yuko katika ndoto zangu, ni nani atakaye kuja kukataa? Wewe ni nani ukatae ndoto yangu? Wewe ni nani ukatae ya kwamba sijazaa waziri? Wewe ni nani ukatae ya kwamba Christ Foundation haitaendelea mbele? Wewe ni nani ukatae ya kwamba mimi sijaokoka? Wewe ni nani ukatae ya kwamba mimi si mkubwa? Wewe ni nani ukatae ya kwamba siendelei? Mimi nitaendelea kwa sababu Bwana Mungu yuko katika ndoto zangu. Wewe utasonga mbele, hata wakikataa wanaweza kukuhukumu katika familia ambayo umetoka ndani yake. Wanaposikia kwamba utakununua gari, wanasema kwamba hamjanunua gari. Wale ni wale wameshindwa, lakini wewe si wa hao. Bwana amekutenga, amekupaka mafuta, magari na nguna, magari yote iko chini yako. Kila mali ya dunia hii inakuja chini yako. Kila wanaokataa ya kwamba hautapata, nataka kuambia namna gani? You just wait, kwa sababu kesho mnaniona nikisonga mbele. Nimezaliwa kushinda, nimezaliwa kukanyaga wachawi, nimezaliwa kukanyaga waganga, nimezaliwa kukemea mapepo, nimezaliwa kuita moto wa Bwana na unateketeza majini, nimezaliwa kutangaza injili ya Bwana. Wanaosema siendelei mbele, ngojeni muone mimi ninaendelea mbele. Bwana anaenda pamoja na mimi, anasonga pamoja na mimi. Hata mkinivuta nyuma, hauwezi nivuta mimi. Kuna extra power zinakuja pamoja na mimi. Mimi ni nguvu sana, mimi kuna moto wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Guza mwenzako, mwambie uko namna gani? Unasikiliza? Mwambie chunga, shetani amefitinika juu ya hii ujumbe, na sasa anataka akuibe wewe.
Sasa nataka akuibe wewe, yangu, dada yangu, Usikubali kuibwa.
Ndugu yangu, dada yangu, usikubali. Kuibwa. Somebody celebrate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani wewe unayetaja magari? Nani wewe unayetaja farasi? Nani wewe unayetaja waganga? Nani wewe unayetaja wachawi? Nani wewe unayetaja devil worshippers? Nani wewe unayetaja majini? Sisi Bwana wetu ni Mungu wetu, tutalitaja jina la Bwana. Hata bahari ya Shamu inaposimama mbele zetu hatuogopi. Hata majeshi ya Farao yanayotufuata hatuogopi. Tunajua ya kwamba Bwana wetu anatengenezanga njia mahali hapana njia. Wakati watu wanasema tumeshindwa, let them wait, kesho watatuona mbele, kwa sababu hii bahari mnayoiona tunaenda kuivuka sasa hivi. Neno la Bwana linasema ya kwamba eti hawa wa Misri mnaowaona leo, endeleeni kuwaona leo na kesho hamtawaona tena. Haya magonjwa mnayoyaona leo, wewe yaone saa hizi, na baada ya huu ujumbe hautayaona tena. Hiyo ndoto unayoiona tena inayokuja katika maisha yako kuanzia leo hautaiona tena. Wanaokuita katika usingizi, ninajua miaka mingi umekuwa ukiitika, hautaitika tena. Ninakuficha kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaotaka kuinitiate, wanaotaka kuambukiza katika jina la Yesu Kristo hawataweza, katika jina la Yesu Kristo. Ninakutumia malaika mlinzi kuanzia leo, atakaa pamoja na wewe. Watakuita uitike usiku, hautaitika. Yule atakayeitika ni huyu malaika. Atawaambia, nimesikia mkimuita John, mlikuwa mnasema namna gani? Atawaambia, nasikia mnaita Masi, mlikuwa mnasema namna gani? Atasema, nasikia mnaita mwanangu fulani, mlikuwa mnasema namna gani? Mimi Bwana Mungu nimekuja nisikie maneno yenu. Si Mungu atege sikio kuanzia leo kwa maneno ya maadui zako, kila njama wanazozitengeneza, ninatuma malaika wa Bwana kuenda katika hizo juma,